Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dalili hizi zitakujulisha kuwa mkeo anachepuka. Ni dalili gani ambazo ukiziona kwa mke wako basi utambue kwamba mke wako huyo ni mchepukaji? Lakini pia ukiwa umetambua hayo, utamsaidiaje ili aache tabia hii mbaya ambayo inaweza ikawasababishia maradhi na ikasababisha hatari ya kuvunja ndoa yenu? Nini cha kufanya? Basi tutakwenda kujua huko mbele, lakini kwanza tuzione dalili hizi ili zitulete katika picha kwamba sasa tunakwenda kutambua kwamba huyu ni mchepukaji na nini kifanyike ili kuweza kumsaidia mtu mwenye tabia mbaya kama hii. Lakini pia kuna dua vile vile za kumsaidia ili aweze kukaa sawa. Kabla ya kuingia katika masomo yetu na dalili zetu hizi ambazo tunazokwenda kuzitazama leo, naomba nikufahamisheni kwamba tumefungua grupu jipya lenye kufundisha masuala ya dua pamoja na mambo mbalimbali ya shida mbalimbali za kujikimu kupitia dua. Anayetaka tumuingize katika grupu hili utasema tu naomba kuingizwa katika hilo grupu kwa kupitia WhatsApp, kupitia namba hizi ambazo unaoziona hapa chini, basi inshallah tutakuingiza katika grupu letu. Sasa hizi ni moja kati ya dalili ambazo ukiziona kwa mkeo basi tambua kwamba huyu mke ni mchepukaji mkubwa sana. Jambo la kwanza, simu kuwa ni ya siri kupita kiasi. Yaani mara nyingi sana simu yake kuionaona hivi inakuwa sio rahisi. Muda mwingi sana simu imefichwa kwenye mkoba. Yaani ukiingia ndani utaona vitu vyote, lakini simu yake kuiona kwake inakuwa ni changamoto. Sio rahisi kuiona simu yake mara kwa mara. Lakini pia mbali na kuiona, aidha kutokuiona, kuweka password za mara kwa mara. Yaani unamkuta ni mtu wa kupenda kubadili badili sana password katika simu yake. Lakini mara nyingi sana akiwa nyumbani, ukiwa naye, anakuwa anapenda kuzima notifications zisiingie, kuonekana kwamba kuna message imetumwa au kuna kitu kimeingia katika simu yake. Lakini pia kufuta chati mara tu baada ya kusoma. Yaani mathalan, ikiwa umekaa karibu na mkeo hivi, alafu ukahisi kama vile kuna kitu anakisoma katika simu, ukahisi kabisa kuna message imeingia, aidha fanya hivi, unaweza ukachukua tu simu yake, alafu utakachokifanya ni kitu kimoja, utatazama kwenye message zake. Ukikuta hakuna message hata moja, message zote zimedilitiwa, basi tambua kwamba huyu ni mtu ambaye ana tabia ya kukuchiti, ana tabia hizo. Mwanamke wa namna hii anapenda sana kufuta message, anapenda sana, na mara nyingi sana hujisahau na kukuta anafuta hata zile message zisizokuwa na madhara kwake, pengine za marafiki au za kibiashara. Mara nyingi anakuwa anapenda kuzidelete. Sasa ukiona mtu anakuwa hivi, basi tambua kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ana tabia za kukuchiti, kwa sababu anakuwa ana wasiwasi mara nyingi na message zake haziamini, anazidiliti tu, anakuwa kashazoea yeye akisoma tu message anaifuta pale pale. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya kumtambua kwamba mkeo ana tabia za kukuchiti. Jambo la pili ni kwamba kubadilisha ratiba ghafla. Ratiba ya vipi? Yani mathalan labda anakwenda kazini au labda katika shughuli zake, mara nyingi sana hukuletea mfumo wa kwamba kazi zimeongezeka au vikao vya dharura au kutoka bila maelezo ya wazi kabisa. Yani kwamba sometimes anakuwa anakuambia labda hichi na hichi, yani atakuletea mambo ambayo yatamsababisha mara nyingi yeye kuwa na uchelewaji katika hali ambayo sio ya kawaida.
Kwa hiyo ukishaanza kumuona anaanza kuambia mara siku kulikuwa kuna kikao, mara sijui kazi zilikuwa nyingi sana, mara yamekwenda yamerudi, basi anza sio moja kwa moja uanze kumwambia kwamba wewe una cheat, hapana, bali anza kumchunguza na kumfuatilia kwa kina, kwa sababu tayari amekwisha anza kuonesha dalili za kuwa ni mtu mwenye kukuchiti. Jambo la tatu ni yale matumizi ya zile apps zake. Yaani ni kwamba kutumia WhatsApp ya pili au Telegram au Snapchat au apps za kuficha picha, chati, yani kama vile kuchati kwa kuficha ficha. Yani unaweza ukaingia kwenye WhatsApp yake ukakuta hamna kitu, lakini kumbe kuna WhatsApp iliyofichwa ambayo inatumika vizuri tu. Unaweza ukaingia Instagram yake au baadhi ya Snapchat au baadhi ya apps zake zinakuwa zimefichwa. Yaani ukichukua simu yake unaweza ukadili nayo, ukakaa nayo na usione kabisa kama kuna WhatsApp. Na ukiingia kwenye WhatsApp yake unakuta hakuna chochote. Lakini kumbe kuna WhatsApp ina makorokoro mpaka magrupu inayo, ila imefichwa na katumia njia za kuficha. Masuala ya ujanja katika mambo ya masuala ya simu haya. Jambo lingine ni kwamba kujenga visingizio na migogoro vya makusudi, yani kuanzisha ugomvi ili apate nafasi ya kukaa mbali au kutoka bila kuulizwa maswali. Ndio pale mwanamke anaweza akasababisha tu ugomvi wowote tu wa ghafla, akaleta tu sababu zisizokuwa na msingi ili mgombane, ili tu asiwe karibu na wewe. Maana yake yeye akikaa kule, yeye akikuona umekaa hapa, yeye anakaa kule, na huna uwezo wa kumsogelea kwa sababu mna ugomvi. Yaani mna sintofahamu, yani hamsemeshani, mmegombana. Kwa hiyo atapata nafasi ya kufanya mambo yake kwa kutumia kisingizio cha ugomvi, kigezo cha ugomvi. Anakuwa anapata nafasi yake kwa uhuru mkubwa sana. Kwa hiyo nafasi ya kukaa mbali na wewe lazima atumie ugomvi, au ili atoke bila kuulizwa. Anaweza akajifanya mmegombana, akajifanya ameshikwa na hasira kwa lengo la kujifanya kwamba nakwenda labda hata kwa mjomba kushtaki, nakwenda kwa shangazi, nakwenda kwa mamdogo, nakwenda kwa mama, nakwenda kwa baba, kujifanya anatoka kwa hasira huku akiwa amenuna, amevuta mdomo. Maana yake wewe ukiona hivyo unajua da, huyu pengine anaenda kunishtaki huyu, au anaenda hivi na hivi huyu. Kumbe ametumia kigezo hicho ili apate upenyo wa kutoka kwenda kufanya mambo yake. Na akitoka kwenye mambo yake pengine akapitia sehemu sasa kwa mama, kwa baba au kwa nani, kwa ajili ya kujifanya anapeleka mashtaka, lakini wakati huo ametoka kwenye makashikashi yake. Au aanzie pale kisha ndo aende kwenye balaa lake. Hiyo pia ni moja ya dalili ya kujua kwamba mke wako tayari ameanza kuwa na tabia za michepuko. Mfuatilie vizuri kwa kina, umchunguze kwa kina sana ili upate kumjua. Mabadiliko ya ghafla ya muonekano ni kama vile kuongeza kujipamba sana. Shangaa mke wako anakuwa sasa hakuwa hivyo, lakini anaanza kuwa ni mtu mrembo, anajipamba, kujikwatua, muonekano mzuri, manukato mapya mapya, nguo tofauti tofauti za bila sababu ya wazi au kwa wakati usio wa kawaida. Utaanza kumuona mkeo anaanza kubadilika kwa mavazi na nini, mbona huyu hakuwa hivi? Basi mara nyingi sana hubadilika hivyo kwa sababu ya kutaka kuvaa vile kwa ajili pengine ya kuonekana kwa yule ambaye ni mtu wake, kwamba atavaa vile aonekane anapendeza, aonekane hivi na vile kwa niaba hiyo. Lakini jambo la sita, kutenganisha maisha. Hii inakuwa ni double life. Yaani manake marafiki wawili tofauti, maneno tofauti, akaunti za mitandao ya kijamii tofauti. Mara nyingi mtu wa namna hii anakuwa na marafiki wawili wawili. Rafiki yake pengine uliomzoea ni fulani, lakini kumbe ana rafiki mwingine wa tofauti na huyo, ambapo huwatumia marafiki hawa wakati kuna sintofahamu zimetokea. Maneno tofauti tofauti. Leo anaweza akakwambia hivi, Kesho akakubadilishia neno akakwambia lingine, lakini linalohusiana na lile lile. Anakuwa haeleweki eleweki, kama mtu fulani ambaye kawa muongo muongo. Na asilimia kubwa ukishamuona ameanza kuwa muongo muongo wa kugeuza geuza maneno na kukudanganya danganya, basi tambua kwamba huyu amekwisha anza kuwa mchepukaji. Sasa mchunguze vizuri sana bila ya kutumia nguvu kubwa ili upate kuthibitisha. Jambo la saba, kudhibiti maswali kwa hasira au lawama. Ukimuuliza swali anakuwa anaonekana kama mkali au anakurudishia kwa kutumia lawama ili uache kuuliza. Unaweza tu pengine ukamuuliza, mbona umechelewa wewe, umetoka dukani umechelewa, akaanza kukuletea lawama kwa kukujibu kilawama, kihasira hasira. Akiwa na maana kwamba kwa majibu haya yatamfanya huyu asiendelee kunihoji maswali. Ukishaona dalili hizi, basi tambua kwamba mkeo tayari kashaanza kuwa na tabia za kuchepuka. Lakini usimhukumu moja kwa moja, jitahidi sasa na wewe kuwa hadhir, kuwa makini katika hali ya kumfuatilia taratibu ili ubaini, usiende haraka, na ukiona amekuwa hivi usitumie hasira, kuwa na hekima kubwa, alafu mchunguze kwa kina na hekima nyingi sana. Kwa hakika utabaini na utajua. Lakini kingine ni kumuona mara kwa mara hatulii akiwa, yani umekaa, pengine amekaa sehemu anafanya jambo, basi mara kwa mara atakuwa ni mwenye kutoka toka. Mwenye kutoka toka, na akitoka haachi simu. Maana yake huyo kuna kitu anaenda kufanya katika simu, kuongea, kuchati au kufanya lolote lile. Yani hatulii sehemu moja. Utamuona kama umemdhibiti sana, umemganda sana, basi mara kwa mara atakwambia ngoja niende chooni. Mara akitoka pale atakwambia ngoja nikaoge. Mara akitoka hapo atakwambia ngoja nikachukue kitu fulani dukani. Yani anakuwa hatulii sehemu moja. Yani anajipa vijikazi ambavyo sio vya umuhimu, anajipa vikazi ambavyo si vya lazima. Basi ukiona hivyo ujue huyu mtu ana lake jambo. Kuwa naye makini, chunguze sana kwa umakini sana na utabaini. Na kama haina haja ya kumchunguza na kubaini, basi hakikisha unafanya dua hii, ambayo dua hii itakwenda kumnusuru na kumsababisha aepukane na balaa la kufanya jambo hilo, aidha kufanya uchepukaji huo. Msomee suratul Ayatul Kursi mara 7. Soma Ayatul Kursi mara 7 katika maji, alafu na yeye pia asijue kwamba hayo maji yamesomewa Ayatul Kursi. Soma mara 7 katika maji ya kunywa, ambayo unajua haya ni maji tunayokunywa sote kwa pamoja. Utasoma mara 7, utapuliza yale maji. Soma mara 7, puliza yale maji. Walillahi alhamdu, na kuhakikishia, tia nia zako, mwambie Mungu, ya Rabbi, na kuomba umdhibiti mke wangu asiwe na tabia mbaya, asiwe na tabia ovu, aachane na ujinga na upuuzi na upumbavu, abaki kunijua kwamba mimi ni mume wake na wala asimkumbuke mtu mwingine. Basi kwa hali kama hiyo utakuwa umedhibiti ili balaa na utakuwa umeweka jambo zuri kabisa na mambo yatakwenda kuwa safi na salama. Shikamana na haya ambayo nimekuelekeza, wallahi utabaini mambo mazuri na mambo yatakuwa safi na salama. Na usiache kusubscribe katika channel yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.